Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndio hiyo sasa 2008 nilipookoka, nikaokoka ndani ya kanisa la Efatha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipookoka tu 2008 mwezi wa pili, mwezi wa sita nikaajiriwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ndani baada ya miezi 4 tu.
Baada ya miezi 4 Mungu tu alikuwa amenionea, ameona kesho yangu.
Mm. Ndio.
Nikaajiriwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nikapelekwa kituo changu cha kazi Songea.
Na uvuvi. Ndio.
Kwa hiyo nikaenda kuwa mkuu wa kituo cha masuala ya kuzalisha vifaranga vya samaki Songea.
Kule Songea.
Kwa hiyo kule Songea nimefanya hiyo kazi ndani ya miaka 11.
Wakati huo ukiwa umeokoka.
Nimeokoka, nimeacha na mziki, na niliwaambia kina Feruzi, mimi kuanzia leo mziki basi, na mapato yote yanayohusiana na mziki kweni nao nyinyi wenyewe, lakini muelewe wazi, ili kundi nililianzisha mimi halitoendelea.
Mziki basi. Mm. Uliwaambia kabisa.
Niliwaambia kila mtu afanye shughuli zake, nyinyi mna majina yenu, muendelee na majina, lakini kundi kama kundi Daz Nundaz halitokuwepo tena, kwa sababu Daz Nundaz sio wao, Daz Nundaz ni mimi.
Maanake uliona mbele.
Mimi ndio nilioanzisha lile kundi na mimi ndio niliowaunganisha wote, umenielewa?
Ulianzisha pamoja.
Hata sasa hakuna mtu anayeweza akawaunganisha wale.
Kwa nini?
Mimi naelewa kwa sababu wale kila mtu ana tabia zake tofauti, ana mitazamo yake, ana itikadi zake tofauti. Wanahitaji mtu ambaye ataweza kubalance hizo.
Kuwaweka pamoja.
Ambaye ndio nilikuwa nafanya mimi hiyo kazi. Hapakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo Daz Nundaz haliwezi kuwepo mpaka mimi pale.
Na umeshatoka huko, maana yake ndio ishaishia hapo.
Huo ndio ukweli. Hata wao wenyewe wanaweza, hawawezi kujiunganisha wao wenyewe. Hata wakijiunganisha hawato, kwa sababu mimi naelewa yani itikadi za kila mmoja pale, wanaishije, wanahitaji mtu wa kubalance yale mambo.
Hawatakuwa na Mungu. Itikadi. Hongera sana. Kweli kiongozi, wanasemaga kiongozi anazaliwa. Na uliajiriwa miaka 11 Wizara ya Mifugo.
Ndio.
Wakati huo ulikuwa tayari umeokoka.
Ndio.
Ulikuwa tu muumini wa kawaida Efatha.
Nilipookoka tu nilipoenda Songea baada ya 2011 nikawa katibu wa kanisa la Efatha mkoa wa Songea.
Okay. Na labda ni kitu gani kilikutokea mpaka ukasema sasa mimi naamua kuokoka?
Kikubwa nafikiri ni wito tu wa Mungu.
Mm.
Haikuwa kwa nguvu zangu, kwa sababu hata kipindi kile nipo kwenye masuala ya muziki, mimi nilikuwa na tabia tofauti kidogo na wenzangu.
Mm.
Ndio maana kwa kunikuta mimi nimejitoboa maeleni, sio nimeweka marasta, nimeweka sio vitu gani, nimejichora mwili, hapana.
Mm. Yeah.
Nilikuwa tu hofu ya Mungu ilikuwa iko ndani. Nasema hili jambo si kwamba nilipanga, ni Mungu alinikusudia nije baadaye nibadilike. Na mimi ndio maana hata nilipokuwa kipindi kile tukienda kwenye mambo yetu ya muziki, nilikuwa ni msomaji wa Biblia.
Ukiwa kule kule
Niko kule, na mimi ndio nilikuwa nasimamia maadili ya wale wenzangu.
kwenye kundi
Yaani naweka hivi, hofu ya Mungu tu ilikuwepo. Unavuta bange, unalewa, lakini hofu ya Mungu iko pale pale.
inakuwepo.
Ya, kwa hiyo ndivyo ambacho niseme tu ni Mungu ndo alikuwa amenikusudia.
Kwa hiyo kumbe kwenye kazi zenu za Daz Nundaz ulikuwa ukiwa pale unakuwa na Biblia yako unasoma, na wakati mwingine labda hata kufanya ibada mkiwa kwenye kundi ulikuwa una aisee, hongera.
Kama kawaida. Kwa hiyo watu wote walikuwa nawasisitiza kufuata maadili, wakina Feruzi nilikuwa nawasisitiza muda wa kufunga, na wao Ramadhani walikuwa wanafunga.
Mm. Wanafunga.
Wale wa Kristo muda wa Kwaresma kipindi hiko walikuwa wanafunga. Walikuwa watu ambao wana imani. Ndio maana hata nyimbo zetu tulikuwa lazima tumtaje Mungu.
Hongereni sana. Na umefanya miaka 10 na 11 pale Wizara ya Mifugo.
Ndio.
Baadaye ukiwa pale kazini ukawa katibu wa Efatha Songea.
Ndio.
Labda ilikuwaje mpaka ukaingia pale?
Kwenye katibu.
Mm.
Huyu mwanzilishi wa kanisa la Efatha ulimwenguni Josephat Elias Mwingira, kuna siku alikuja Songea.
Mm.
Alipokuja tu akati anachagua viongozi akaniona tu mimi kama ninamuelewa kile anaelekeza.
Mm.
Kwa hiyo akaamua kuniteua tu kuwa katibu pale. Kwa sababu nilikuwa nimebadilika moja kwa moja, tabia zangu, mitazamo yangu, kila kitu nilikuwa nimebadilika. Akaona huyu kijana ana kitu cha kusaidia wengine, kuna kalama ya uongozi ndani yake. Kwa hiyo ndo akawa amenichagua kuwa katibu wa mkoa pale Songea.
Katika kanisa la Efatha. Kwa hiyo huku na kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni mkuu wa kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki ambao nimefundisha wananchi wengi sana.
Mm. Mm.
Wengi ukienda pale Songea tulikuwa tumeongoza kwa kuchimba mabwawa, tulichimbisha mabwawa zaidi ya 5,000 tuka ya samaki, pandikiza vifaranga vingi, tembelea wananchi wa kuhamasisha wengi.
Ya samaki.
Nakumbuka siku moja akaja rafiki yangu Afande Sele, kaja kwenye kituo changu, nikamuelekeza pale Afande Sele jinsi ya ufugaji wa samaki.
Mm. Samaki.
Kwa hiyo watu ambao hawa watu wengine wanawajua influential, watu ambao wana ushawishi ambao nimeweza
Mm.
kuweka elimu ya ufugaji. Wa kwanza yuko Afande Sele,
Na anafuga mpaka sasa hivi.
anafuga mpaka sasa. Alikuja pale na nikampa hiyo elimu. Wa pili yuko mbunge mmoja wa Madaba, Somebody Mapunda.
Tena kumtafuta.
Yuko mbunge wa Madaba, nafikiri nitakuonesha jina lake na picha yake, tuko mimi na yeye nikiwa namuelekeza.
Mm. Wewe mwelekezi.
Wa tatu ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, alishawahi kufika mpaka hapo sehemu nilikuwa nafanya kazi na nikamwachia, baada ya muda kadhaa na yeye akaenda akafanya.
Katika Mizengo Pinda.
Ukienda Dodoma unakuta kuna bwawa la samaki pale ametengeneza kama ambavyo mimi pia nilikuwa nimetengeneza pale Songea.
Aisee,
Nimeweka bwawa, kaweka katikati ya bwawa kuna kibanda cha kupumzikia, naye amefanya hivyo hivyo. Ukienda kwa alikuja kwangu nakumbuka 2017 alitembelea kule Songea mpaka kwenye kituo changu. Kwa hiyo hao ni watu ambao wachache tu kati ya wengi, lakini viongozi wa serikali, wakuu wa mikoa mbalimbali ambao walikuwa wanakuja, nimefanya nao kazi.
Ulio.
Kuna mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Saidi Mwambung marehemu, kuna Benelis Maenge yupo, kuna Christina Mdeme, kuna mwingine Ishengoma, Dr.
Mm.
Christina Ishengoma alikuwa mkuu wa mkoa, naye niliweza kufanya naye kazi na kumshawishi masuala ya ufugaji samaki.
Kumfundisha.
Kwa hiyo wako wengi, kamati za bunge zilikuja pale kituoni kwangu, viongozi wa nchi za SADC walishakuja pale kwenye kituo hicho ambacho nilikuwa nakisimamia. Wananchi wengi, mwenge wa taifa uliweza kufika kwenye hicho kituo ambacho nilikuwa nafanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa miaka hiyo 10 nilileta matokeo makubwa sana ya ushawishi kwenye swala la ufugaji wa samaki
Songea. Na sio Songea tu, maanake na maeneo mengine ya Tanzania.
ina maeneo mengine, lakini nikahamishwa kikazi, nikahamia Morogoro. Morogoro pia nikaende, kuna sehemu inaitwa Kingolwira, nimefanya kazi pale kama miaka 2 hivi.
Mm.
Lakini Songea ilikuwa kuna kituo kinaitwa Ruhira Fish Farm ambapo nimefanya pale kama miaka 11.
Ruhira.
Fika hapa Morogoro kama miaka 2, napo nimehamasisha watu wengi kufanya miradi ya maendeleo.
Mm.
Kuna watu wengi walikuwa na miradi yao ya maendeleo, wazungu mbalimbali wanakuja na elimisha jamii kushirikiana na maafisa wenzangu pale chini ya mkurugenzi wangu alikuwa kipindi hiko anaitwa Madara. Lakini nilianza wakati niko Songea tulikuwa kuna mkurugenzi wangu ambaye alikuwa ananisimamia kazi anaitwa Maika, Charles Maika. Kwa hiyo tumefanya kazi vizuri sana.
Hongera sana ise.
Yeah, fanya kazi vizuri sana.
Na uliwezaje labda umefanya kazi kwa miaka 11 mtumishi wa serikali, alafu ukasema sasa naacha nahamia huku?
Nilipofika Morogoro, kuna siku huyu mwanzilishi wa makanisa ya Efatha, sababu alikuwa ameshaanza kunijua tokea niko Songea, akiona utendaji wangu.
Mm.
Akaja Morogoro akaona na utendaji wangu ule, nilifanya mabadiliko sio serikalini tu na kanisani, nilikuwa naonesha ule uaminifu, uadilifu na utii kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kanisani niliweza kuleta ushawishi mkubwa, niliweza kuleta mchango mkubwa kwenye jamii ya kikanisa, kuleta maendeleo kanisani, kuhamasisha vitu vingi. Kwa hiyo mwanzilishi wa kanisa la Efatha Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira akawa amevutiwa na ile hali yangu ninachokifanya.
Kile unachokifanya.
Kwa hiyo siku moja akaja Morogoro, amekuja Morogoro, yani ilianzia rahisi rahisi tu, amekuja Morogoro, sasa akawa na mtafsiri wake. Huyo mtafsiri alikuwa ni katibu wa pale Morogoro.
Mm.
Akawa amemtuma tu mtafsiri wake kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Sasa yeye akawa na kipindi pale cha kuhubiri. Siku anahubiri pale, yule mtafsiri akawa hayupo. Mimi ndio nilikuwa nimeenda pale kama kufungua ibada. Sasa nataka nipeleke maiki kwa yule mtafsiri wake, namuona hayupo. Nawapelekea watu wengine wamtafsirie, maana yeye alikuwa anataka kuhubiri kwa lugha ya Kiingereza.
Alafu anaongea Kiswahili.
Mimi naenda Kiswahili. Kwenda pale wote hawapo.
Maiki ikabaki kwangu. Ilivyobaki maiki kwangu, yeye akaanza kuongea lugha ya Kiingereza. Mimi nikajikuta namtafsiria.
Yaani imetokea tu
Imetokea tu from nowhere. Kwa hiyo nikaanza kumtafsiria pale, akapenda namna nilivyoweza kumtafsiria. Wakati huo tayari anajua utendaji wangu huko nyuma. Kwa hiyo akaona kuna kitu kingine cha ziada ambacho yeye ndo yani hapo ndo alikizindua yeye.
kuanzia familia.
Ikatokea siku akabidi anialike kwenye kanisa lake kubwa pale Mwenge, Dar es Salaam. Akaniita niende nimtafsirie. Nikamtafsiria vizuri sana. Imeenda imeenda imeenda. Baada ya muda kadhaa akasema, sasa mwanangu, nataka nikuachishe kazi, uje mtumikie Mungu moja kwa moja, utoke serikalini uje huku mtumikie Mungu moja kwa moja.
Ndio. Na ilikuchukua muda gani mpaka kufanya maamuzi ya kukwambia hivyo?
Kwa kweli ilikuwa kama wiki, kwa sababu aliniambia niongee na mke wangu, nikaenda nikamshirikisha mke wangu, tukakubaliana. Akasema huku ni utumishi, hamna kwamba sijui kuna posho, kuna pension, huku namtumikia Mungu. Sasa akaniambia kazi ambayo anataka anipe, nikatafakari, lakini nikaona jambo moja. Mimi niliweza kuacha mziki, nikaamua niokoke kwenye kanisa hili.
Kwenye kanisa.
Mziki nilikuwa napata hela maarufu na kila kitu, lakini niliacha. Sasa Mungu alinivuta niache mziki, ndio yeye akanipa kazi ambayo hiyo kazi niliipata baada ya kuwa kwenye kanisa hili.
Ni kweli.
Sasa leo Mungu huyu aliyonipa hiyo kazi ananiambia niiache ili nimtumikie. Naanzaje kubisha? Kama niliweza kuacha mziki, nikaamua kuokoka, nilivyookoka nikapewa na kazi.
Kazi.
Sasa hiyo kazi si nilipewa na Mungu huyo, na hii sasa nataka nihamie kwenye hii kazi ya Mungu huko. Maana yake niache hii. Kwani nikasema huyu aliyeniachisha mziki anaweza kuiachisha hata hii kazi aliyonipa.
Ndio huyo.
Kwani nikaamua kutoka moyoni kwamba nifanye, kwa sababu sio mimi, ni Mungu atajua nitaishije, nitafanyaje mambo.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi?
2021.
Ndio.
2021 ndio niliacha kazi.
Ndio uliacha kabisa kazi.
Kazini kwangu hakunielewa. Wewe unaachaje kazi? Nimeacha kazi na marupurupu yake yote, nikaja huku kumtumikia Mungu.
Yote.
Sasa huku baba ndo akanipa kazi ya kuwa kiongozi wa mambo ya masuala yote ya kiroho, ambapo yeye baba ana makanisa zaidi ya 670.
Duniani kote.
Kuna wachungaji zaidi ya 700.
Ndio.
Na humu ndani ya kanisa letu tuna watu tunawaita mitume. Tuna mitume zaidi ya 12. Kwa hiyo mimi ndo akaniweka niwe kiongozi wa haya mambo. Angalia kutoka kwenye uhuni
Mpaka kuwa kiongozi wa kiroho.
mpaka kuwa kiongozi wa masuala ya mambo ya kiroho. Kwa sababu nilionyesha vitu vitatu tu vya msingi: utii, uaminifu na kujitoa.
Hongera sana.
Ya, hivyo ndo vikamshawishi baba yangu huyu anichague niweke hapo. Kwa hiyo ndio nimeanza kufanya kazi. Sasa hivi nafanya naye kazi vizuri, nasimamia mikoa yote, wachungaji wote wanaitika kwa kile ambacho kinafanya. Kwa hiyo mimi nini kinafanyika? Napokea maelekezo kutoka kwa baba, alafu mimi nayashusha maelekezo kwa wachungaji. Lakini pia katika kanisa letu tuna chombo kinaitwa bodi ya mitume. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye kile chombo naenda kutoa kama waziri mkuu anavyoingia bungeni, naenda kutoa maelekezo ambayo yanatoka kwa baba na nini nimetekeleza. Kwa hiyo bodi, kile chombo cha bodi kama kinanisimamia, nacho kinanisimamia. Yaani kama bunge inapomsimamia waziri mkuu pale, si na nani, waziri mkuu anatoa hoja pale, ndivyo ilivyo kwenye kanisa letu.
Linavyokuwa lina
Ambao kwenye kanisa letu tuna uongozi, kiongozi mkubwa wa kwanza ni yeye baba yetu, Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira.
Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira.
Anayefuata baada ya hapo tuna katibu mkuu wa kanisa. Anayefuata baada ya hapo tuna mhazina mkuu wa kanisa.
Wa kanisa.
Anayefuata baada ya hapo kwenye kanisa letu kuna mihimili miwili. Tuna muhimili wa mambo ya kiroho na kuna muhimili wa mambo ya kiutawala. Mambo ya kiutawala ambapo kuna miradi, vitengo mbalimbali, miradi, mambo ya fedha, mambo ya nini, ambayo ndio ule mama anaitwa mtumishi Vivian Mara.
Mamangu pale.
Yeye ndio anasimamia hicho kitengo. Hichi kitengo cha kiroho ambacho mambo ya injili, ibada, wachungaji, maaskofu, waimbaji, wahudumu, kwa maana mashemasi, vitu gani. Hichi kitengo ndio nasimamia mimi.
Nasimamia wewe. Ya, hongera sana. Na jamii imekuwa ina changamoto sana kwenye masuala ya kiroho.
Ndio.
Wakati katika kufanya labda utumishi, ni matukio gani ambayo umewahi kukutana nayo magumu kwenye upande wa kiroho kokote pale hapo?
Kwenye upande wa kiroho, unajua yupo Mungu na yupo shetani.
Ni kweli.
Kwa sababu yupo Mungu na yupo shetani. Mungu ana mambo yake na shetani ana mambo yake.
Mambo yake.
Tumekutana na changamoto nyingi. Kwa mfano kuna changamoto za kitaifa. Miaka ya juzi juzi hapo kulikuwa kuna janga la corona, watu wanakufa nini na nini. Lakini baba yetu kwa neema aliyopewa na Mungu akatuingiza kwenye maombi na akaikemea hiyo hali, corona imenyamaza. Lakini ile corona ilikuwa na mpango wa kuwatenga watu na ibada, kuwatenga, kuondoa umoja ndani ya jamii, ndani ya kanisa, watu wasikaribiane, watu wasifanye nini. Kama si kanisa kusimama, ingekuwa ni hali mbaya. Ile hali imetikisa ulimwenguni kote.
Ni kweli.
Lakini kwa maombi kila kitu kimekaa sawa. Lakini nje ya hapo kuna maadili yanaporomoka kila itwapo leo. Unaona kuna watu wana mambo ya ushoga, unaona watu wana ndoa za jinsia moja, unaona maadili yanaporomoka kila itwapo leo. Kwa hiyo maadili yanapoporomoka kwa kile tuwapo leo, maana yake changamoto inaenda kwa watumishi wa Mungu, maana yake kazi yao ni kubwa katika kuielimisha jamii, kuifundisha jamii ili waachane na hayo mambo ambayo shetani anayatengeneza ili kuiharibu jamii. Kwa sababu Mungu ameumba kila mtu kwa kusudi lake, kwa mapenzi yake, na anatamani kila mtu afurahie kuumbwa kwake. Lakini shetani anawaweka hivyo vitu ili watu waende nje ya Mungu, waishi maisha ya hovyo, ili mwisho wa siku waje kuishia pabaya. Lakini ni kazi ya watumishi wa Mungu kuhakikisha wanarejesha maadili kwa kupitia mafundisho na mahubiri yao, ili jamii iweze kumrudia Mungu.
Na nikikurudisha nyuma kidogo, mara ya kwanza kabisa unakutana na Mwingira, baba mtume na nabii Josephat Mwingira, ilikuwa ni Songea. Unakumbuka neno lake la kwanza kabisa mnaongea naye ilikuwa ni nini?
Baba mara yangu ya kwanza kukutana naye haikuwa Songea. Songea alikuja. Mara yangu ya kwanza kukutana naye ilikuwa ni Dar es Salaam, Mwenge. Siku moja wakati nimeokoka, unajua bado una masuala ya ulimwenguni. Nilikuwa bado nahisi kwamba hawa watumishi ni watumishi wa ukweli au ndo wale wale wezi wanaoibia watu. Siku nimeenda kusali pale Mwenge, sijulikani na mtu yoyote, nimekaa nyuma kabisa. Nimekaa sehemu nikasema, kama huyu mtumishi wa Mungu kweli atoke pale madhabahuni aje mpaka hapa nilipo. Nimejisemea ndani ya moyo. Nikashangaa ametoka kule amekuja pale nilipokaa. Alafu nilikuwa nimefumba macho, nafungua namuona yuko hapa juu. Amenyoosha mikono analia. Nikasema hapa kuna kitu. Nikamwacha. Nikaenda tena 2011 nikaenda Mwenge. Nilikuwa na mambo yangu ya kiroho nataka nirekebishie. Ndio siku ya kwanza kukutana naye ana kwa ana hivi. Akanipa mkono, akuniambia, Yesu msamehe kijana huyu, mrehemu kijana huyu. Hilo neno. Baadaye siku nataka kuoa, mimi kabla ya kuoa nilibidi nipeleke mke wangu yeye amthibitishe. Akamwangalia akasema mwanangu sawa, akatulizia kuoa. Baadaye siku anakuja Songea, maana nilioa Mwenge. Anakuja Songea kuanza kazi, alimtuma mtumishi wake. Alikuwa na namba zangu, akapiga simu, mwanangu nakuja Songea, naleta mchungaji, nataka kuanza kazi hapo. Kikao cha kwanza cha kuanzisha kanisa la Songea kilifanyikia nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo nipiga simu nikalibeba lile jambo kweli kweli na kufanikisha dhamira yake. Kwa hiyo aliona moyo wangu kwamba ninatamani kufanikisha kile ambacho yeye anataka akifanikishe.
Unakuona
Kwa hiyo kuanzia hapo akasema tu, mwanangu nakupenda. Wakati nimehamia Morogoro, akaniambia mwanangu nakupenda. Kwa maana aliona shauku ya moyo wangu ni kufanikisha kile ambacho nataka yeye afanikishe.
Hafanikishe. Na wakati unatoka Songea unahamia Morogoro, uliendelea tu kuwa mtumishi muumini wa kawaida kanisani ama ulipofika
Nilipofika Morogoro kwa sababu kule nilikuwa katibu. Nilipofika Morogoro kile cheo nilikiachia kule Songea pale, nikawa tu muumini wa kawaida.
wa kawaida?
Nilipokuwa muumini wa kawaida, sasa yule mchungaji wa pale Morogoro alikuwa tayari anajua historia yangu na utendaji wangu. Kwa hiyo akawa amenipa tu majukumu nimsaidie kazi. Lakini baba akasema, huyo mwacheni.
Msimpe majukumu kwanza. Kumbe yeye tayari alikuwa ana malengo yake.
Anakuona.
Kwa hiyo baadaye akaja akasema huyu atakuwa supervisor wa mkoa.
Mhm.
Akanipa tu cheo ambacho hata kwenye katiba yetu hakipo.
Mm.
Lakini kwa sababu alikuwa kuna vitu anavijenga kwenye maisha yangu.
Mm.
Kuna namna ambayo alikuwa ananitengeneza akijua baadaye atakuja kunifanya niwe msaidizi wake wa kazi.
Na, hongera.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa hivyo.
Hongera sana aisee. Na umezungumzia kuhusiana na wewe kutoka huku kwenda huku, labda katika safari yako yote kuanzia Daz Nundaz kwenye uvuvi mpaka kwenye utumishi, labda ni tukio gani ambalo huwa unalikumbuka, aidha ni zuri sana ama ni baya sana, ukikaa unasema da, hili tukio sitokaa nilisahau?
Nikianza kwenye mziki, tukio ambalo nalikumbuka la kwanza ni Mungu alipookoa maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati tulikuwa tuna tamasha, tunataka tuende tukafanye tamasha Kigoma.
Mm.
Wakati tunataka kwenda kufanya tamasha Kigoma, kilichotokea tukawa tuko Dar es Salaam, tunataka tupande train twende Kigoma.
Mm.
Wakati tunapanda ile train kwenda Kigoma, yule promoter wetu nafasi zikawa zimejaa.
Mm.
Tukakubaliana twende Dodoma tukapandie train tuende Kigoma. Kumbe ndio ilikuwa pona yetu.
Mhm.
Wakati tumechukua mabasi basi kwenda Dodoma, katikati lile train ndio ilipata ajali, kama unakumbuka miaka katikati 90 iliyoua watu wengi.
Ile ajali ya treni Dodoma. Mm.
Tulikuwa sisi mule tuwepo mule ndani, lakini Mungu alituepusha, tukaenda kupandia Dodoma, nafasi zilijaa, watu wengi walikufa.
Mm.
Lile tukio ndio nilianza kuona Mungu yu upande wetu.
Yupo pamoja na nyinyi,
Nikasema hapa tungekufa hapa siku ile, siwezi kulisahau.
lakini amewaepusha.
Akatuepusha. Siku tumepanda pale Dodoma kwenda Kigoma na maiti zimepakia kwenye mabehewa, watu wanaenda kwa wanalia. Nasema Mungu, sisi ni nani umetuokoa na hii hali?
Yaani ametuokoa.
Mimi niliweka kichwani lile jambo. Tukio lingine la pili, wakati wa mziki, kuna kipindi tumetoka tunaenda kufanya tamasha Mererani. Tena tulikuwa na Afande Sele.
Mm.
Tumeandaa tamasha Mererani. Siku tumeshaandaa kila kitu. Siku moja kabla ya tamasha yakatokea wakafukiwa watu zaidi ya 400 shimo
Kwenye machimbo.
machimbo. Sisi tayari tumeshaweka maandalizi, tuna hela tushaweka pale. Tukaenda Mererani. Kufika pale Mererani tumezunguka, watu wakatupokea kweli kwa shangwe.
Mm.
Tukaenda kufanya ile show, kuna sehemu inaitwa Cape Davis.
Mm.
Akaja mtu mmoja mmiliki pale akasema, wanangu, nyinyi mmeandaa show lakini sisi hapa tuna msiba. Hatuwezi mkafanya hii show hapa wakati kuna msiba.
Mm. Kuna msiba na wamekufa watu wengi.
Wamekufa watu wengi. Tukasema sisi tuna nyimbo inaitwa Alaze Pema Peponi Kamanda. Tunakuja kuwafariji kwa hii nyimbo. Akasema hapana.
Mm.
Tukasema sisi tumeandaa gharama. Akasema haya, gharama zenu bei gani? Akaniita yule, akatulipa ile pesa.
Mm. Mhm.
Akasema ondokeni usiku huu,
Mm.
msilale hapa. Akasema ah. Sasa wakati huo ulikuwa ukitembea usiku, kuna sehemu watu wanakabwa,
Mm. Wanatekwa.
wanatekwa, wanafanyiwa mpaka vitendo vihovu.
Mm.
Alafu tumeambiwa tuondoke saa 5 saa 6 usiku. Tukaogopa. Wakati tunaondoka tuko njiani, kuna sehemu kulikuwa kuna kichanga kichanga, tunaona cruiser inakuja speed, tukasema hao ndio wakabaji wanakuja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.